Katika uchaguzi wa urais wa Marekani wa mwaka huu, Donald Trump, mgombea wa chama cha Republican, alishinda kwa kupata kura 279 za wawakilishi, electoral votes, akimshinda Kamala Harris wa chama cha Democratic ambaye alipata kura 223. Trump pia alipata jumla ya kura milioni 71.5, asilimia 51, huku Harris akipata kura milioni 66.5, asilimia 47.4 kura za wananchi. Viongozi kutoka sehemu mbalimbali za dunia wamemtumia salamu za pongezi kwa Trump kwa ushindi wake wa urais mwaka huu. Viongozi kutoka sehemu mbalimbali za dunia wametuma salamu za pongezi kwa Trump kwa ushindi wake wa mwaka huu kuwa rais wa 47 wa nchi hiyo. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, alieleza ushindi wa Trump kama urejeo mkubwa zaidi katika historia, akiongeza kuwa kurudi kwake madarakani utatoa mwanzo mpya wa Marekani na ahadi mpya ya ushirikiano mkubwa kati ya Marekani na Israel. Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, alielezea matumaini yake kwa kushirikiana na Trump katika miaka ijayo, akisema anatarajia kufanya kazi na Trump katika masuala ya ukuaji, usalama, uvumbuzi na teknolojia, huku uhusiano wa kipekee kati ya Uingereza na Marekani ukiendelea kustawi. Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary, alisifu ushindi wa Trump kama ushindi muhimu kwa dunia, akisema huu ni urejeo mkubwa zaidi katika siasa za Marekani. Robert Fico, waziri mkuu wa Slovakia, alisema ushindi wa Trump ni ushindi dhidi ya mawazo ya kileo na ya kisasa, akiongeza kwamba uchaguzi huo pia ni uthibitisho wa kutoamini vyombo vya habari na tafiti za uchaguzi. Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, alielezea kuwa yuko tayari kushirikiana na Trump kama awali kwa heshima na malengo ya maendeleo, kwa amani na ustawi zaidi. Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani, alisema Ujerumani na Marekani kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya kazi kwa mafanikio ili kukuza ustawi na uhuru pande zote za Atlantic. Mark Rutte, katibu mkuu wa NATO, alisema uongozi wa Trump utakuwa muhimu katika kuimarisha ushirikiano wao. Wanatarajia kufanya kazi naye tena ili kuendeleza amani kupitia nguvu ya NATO. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, alituma ujumbe wa shukrani akisema anadhamini kujitolea kwa Rais Trump katika mitindo ya amani kupitia nguvu katika masuala ya kimataifa. Huu ni mtindo ambao unaweza kuleta amani halali nchini Ukraine, huku mzozo wa Ukraine na Urusi ukizidi kupamba moto. Giorgia Meloni, waziri mkuu wa Italia, alisisitiza kuwa Italia na Marekani zinahusishwa na ushirikiano usioweza kutetereka, thamani za pamoja na urafiki wa kihistoria. Na pamoja na Simon Harris, waziri mkuu wa Ireland, ambaye alisema Ireland itafanya kazi ili kuimarisha na kudumisha uhusiano wa kihistoria na ushirikiano kati ya mataifa yote. Ushindi wa Trump unatarajiwa kuathiri sana siasa za kigeni za Marekani, ikiwa ni pamoja na sera dhidi ya nchi kama Iran na mabadiliko katika uhusiano wa Marekani na washirika wake wa kimataifa. Ingawa baadhi ya viongozi wameonyesha matumaini ya kushirikiana na Trump, wengine kama vile Rais wa Ufaransa Macron na Rais wa Ukraine Zelensky wameonyesha wasiwasi kuhusu sera zake za kigeni, hasa kuhusu msaada kwa Ukraine. Trump anatarajiwa kuimarisha ushirikiano na mataifa ya kanda kama Italia, Uingereza na Israel, huku pia akizingatia kurejesha sera za maximum pressure dhidi ya Iran kama vile alivyofanya wakati wa utawala wake wa kwanza. Kwa ushindi huu, Trump anajiandaa kukabiliana na changamoto kubwa za kisiasa, za kiuchumi na za kimataifa, huku akikusudia kuendeleza maoni yake ya Make America Great Again kwa kuimarisha mashirikiano na mashirika wa Marekani duniani kote na kuleta mabadiliko katika siasa za kigeni za nchi hiyo.